Waislamu dawa inaendelea Isli kila siku, inajulikana dunia nzima. Twende.
Hata ukimtwanga mpumbavu
Ndio, hata ukimtwanga mpumbavu kwa nchi kinuni pamoja na ngano.
kwa mchi kinuni pamoja na ngano, upumbavu wake utamtoka.
Sasa wewe unafikiri unaweza kutoa mtu kwa sabuni ya Omo upumbavu? Na Mwenyezi Mungu anasema innahu kana dhaluman jahula.
Jahula
Ndio aya hizi ziko wazi kabisa. Kwa hivyo huwezi kumfundisha mpumbavu wewe unavyotaka, illa ayasha Allah, isipokuwa yule Allah tabaraka wa taala atataka aelimike, afundishike. Ametoa aya nyingi, mimi sijatoa aya hata moja. Sisi msimamo wetu Waislamu na Qur'ani, Yesu sio Mungu, na kusema Yesu ni Mungu ni ukafiri. Akasema Yesu si chochote, akatoa 5:75. Oh, unaona hapa inasema waungu wawili. Tupe nani wanayesema Mariamu ni Mungu? Inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun.
Si hawa Catholic, Roman Catholic ambaye ndio kanisa ya kweli duniani, hata ambaye Mungu anajua. Hizi zingine zote ni vioski. Mwalimu Pastor Ng'ang'a juzi alisema hii makanisa yongene Anglican yote ni vioski, zinafaa kufungwa. Ni vioski, sio mimi jamani, ushahidi huko. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad kafara, ameongea katika 5:75 mwalimu akauliza tupewe wanaosema Mariamu ni Mungu. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Kila siku mimi hata sitaki ushahidi. Nenda hapa St. Mary's utakuta watu wanapiga leo wanasema Mariamu mama ya nani?
Ya Mungu, ya Mungu,
Mariamu mama ya nani? Jamani, Mariamu mama ya nani?
eti ya Mungu.
Wanasema Mariamu mama ya Mungu. Sasa Mungu akiwa na mama, mama naye atakuwa nani?
Mkubwa kuliko yeye.
Sasa muulize, akisema Mariamu ni mama ya Mungu, maana yake Yesu. Mariamu naye atakuwa nani na ndiye anamzaa Yesu?
Atakuwa mkubwa kuliko Mungu.
Atakuwa ni Mungu. Ndio kitu Mwenyezi Mungu anachokizungumzia. Mwenyezi Mungu ni mfasani sana, accurate katika lugha. Na akasema si chochote, wanaenda chooni na wanakula. Waungu gani wanaekula na kwenda chooni? Yaani Mariamu na mwanawe Yesu eti ni waungu. Na Roman Catholic imeweka wazi, Mariamu ni mama ya Mungu. Kwa hivyo Mariamu mwenyewe anakuwa ni Mungu, maana Mungu kamzaa Mungu mwenzie.
Masihi bin Maryam si chochote.
Hey! Basi hata mwalimu wangu hiyo inatosha. Nipigie 5:72, 73, tumalize hapo, turudi katika hadithi aliyoitoa katika 53, 55, upige hadithi. Anakuja kupotosha.
Bila shaka wamekufuru wale waliosema.
Bila shaka. Jamani, nimeona. Jamani, akida yetu ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, tunaamini Mwenyezi Mungu ana mikono, lakini kaifia yake hatujui. Hatuwezi kuimagine maadamu yeye anasema. Mwenyezi Mungu anasema yadullaha ma jamaa, tunaamini hivyo ndo tunaamini. Lakini kutuuliza Mungu ana mikono gani, hiyo sio kazi yetu. It's not our responsibility. Akida yetu ya Ahlus-Sunna wal Jamaa tunaamini hivyo na tunawachia hapo. Mwenyezi Mungu ni Samiun Basiri. Mwenyezi Mungu anaona na anasikia. Hatuwezi kutuuliza kwani Mungu ana macho?